Naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na miundombinu ambayo imefanyika baada ya kufanya matukio ya Mbeya Tulia Marathon. Mbeya Tulia Marathon kama ambavyo mratibu amezungumzia, kwa mwaka inafanyika mara moja, ni mwezi wa 5, na tumekuwa tukiifanya kwa siku moja, lakini baada ya kupata maoni na maombi mengi, kwa sababu hii mbio ya Mbeya Tulia Marathon kwa Tanzania ndio mbio pekee inayokimbiza washiriki wa ndani au ambao tunazalisha vipaji vya wale wanaokimbia zile mbio za ndani mita 100, 200, 400, 800, 1500. Kwa unaweza ukaona ni mbio ya namna gani ambavyo watu wanaitamani ifanyike kwa upana zaidi ili tuweze kuzalisha vipaji vingi. Kwa sababu tumeona Tanzania tuna hiyo kasumba kidogo na rekodi chache chache, kama ambavyo mratibu naye ni mmoja wao kati ya watu ambao wameweka rekodi Tanzania za ushiriki wa mbio za ndani. Kwa hiyo Mbeya Tulia Marathon tukaona tujikite kuweza kuzalisha vipaji vingi au tuzalishe wachezaji wengi hata tufike sehemu tuwe na wachezaji wengi kama wakina Luiza. Kwa hiyo ndio maana tumeweka siku mbili, tarehe 6 na tarehe 7. Na kwa nini tunasema tunaboresha miundombinu ya elimu na afya? Ni kwa sababu baada ya watu kuchangia fedha kwa njia ya kujisajili, na tunapata pia michango mingine kutoka sehemu mbalimbali kwa wadau mbalimbali wanaopenda michezo, lakini pia wengine wanapenda kutunga mkono kama Tulia Trust. Kwa zile fedha zote baada ya kukusanywa sasa ndio tunaenda kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Na uboreshaji wake, kwa sababu tayari kama taasisi tuna maombi mezani ambayo tuna maombi mengi tu yanayotokana na mambo ya mashule, mahospitalini na sehemu mbalimbali. Kwa zile fedha zikishapatikana tunaangalia tunaweza kufanya nini. Hazitoshi zote kwa mara moja na sisi kudonate kama taasisi kwenda kufanya jambo lolote. Mwanzo kabisa tulianza kuboresha bweni la Loleza la watoto wa kike ambao lilikuwa takribani miaka kama 8 halijawahi kutumika baada ya uchakavu. Kwa sisi tuliona huo ni uhitaji mkubwa na tukapeleka pale fedha kwenda kuchangia, na tumejenga, tumerekebisha mabweni na sasa hivi yanatumika na watoto wetu. Kwa hiyo Loleza hawana upungufu sana wa mabweni kwa sababu mabweni yote yale yanafanya kazi. Na namba 2, tulienda kituo cha afya cha Rwanda. Pale kulikuwa na changamoto ya chumba cha upasuaji, lakini pia chumba cha kubadilishia mavazi madaktari. Na sisi tulienda pale tukaweza kujenga baada ya kufanya ile marathon, tukaenda tukajenga vyumba hivyo na sasa hivi inatumika kwa muda mrefu. Sambamba na hivi tuliweza kujenga pia bweni pale Tukuyu. Kuna shule ya sekondari inaitwa Buliaga. Kuna bweni liko pale la watoto wa kike ambao linachukua watoto karibia 85. Kwa liko pale, na ile yote ni nguvu ya Mbeya Tulia Marathon. Lakini sambamba na hilo tumeweza kujenga sekondari Lioto. Hii ni mwaka jana tu ambao waliweza kushuhudia, waliona tumekabidhi viko pale, kwa hiyo na vyenyewe tayari vinatumika. Lakini bado tumepeleka fedha shule ya sekondari Ipinda Kyela, milioni 30 ziko pale, na wao sasa hivi wako kwenye mchakato kuendelea na ujenzi. Kwa haya yote yanafanyika tunapofanya Mbeya Tulia Marathon. Sisi kama Tulia Trust, kwa sababu tuna mambo mengi, tuna majukumu mengi ya kufanya, tunakuwa hatuwezi kufanya hayo yote. Lakini tunapofanya kitu kama Mbeya Tulia Marathon, tunakusanya fedha, tunapata fedha kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kufanya yale mahitaji ya kijamii. Kwa hiyo tunaamini tukirekebisha zahanati au chumba cha chochote kama ni cha darasa ama ni hospitali, tunakuwa tumeigusa jamii kwa upana sana. Lakini sambamba na hayo, nimesahau kitu kimoja, tuliweza kununua vitanda kwa ajili ya kujifungulia wakina mama na tulivisambaza katika vituo vyetu vya afya hapa Mbeya mjini. Kwa tuliweza kusaidia hivyo. Kwa hii kitu ambacho unakiweka kitatumia kwa muda mrefu na watu wengi. Kwa ndicho ambacho Tulia Trust tumekuwa tukikifanya. Kwa hata mbio za mwaka huu tunafikiria tukafanye nini na maeneo gani. Tayari maombi yapo. Kwa fedha zikikusanywa tunaona zinatosha kwa kiwango gani, na sisi tunaongeza kiwango gani, tunaenda kujenga ma hostel na miundombinu ya afya. Tunatamani watoto wetu wengi wa kike wakae kwenye mabweni, kwa sababu kukaa kwenye mabweni tunapunguza zile mimba za utotoni, lakini pia tunapunguza changamoto ya mtoto wa kike kupunguziwa kazi nyingi anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo lengo letu kama Tulia Trust, tunatamani kwamba hapa Mbeya kila shule ya sekondari iwe na bweni kwa watoto wa kike. Hatujawasahau watoto wa kiume, na wao tutawawekea pia, lakini tunaanza na mtoto wa kike, kwa maana ukisaidia mtoto wa kike mmoja umesaidia jamii ya kutosha. Asante. Sisi kama Tulia Trust, waandaaji wa hii Mbeya Tulia Marathon, Tunatarajia kuwa na washiriki wengi nchi yetu, kwa sababu sisi hatuna vikwazo vinavyotufanya tushindwe kushiriki. Kwa ndio maana tunawaomba Watanzania wengi wajitokeze, wanaopenda michezo na hata wasiopenda basi waje wachangie ili tuweze kushiriki na kufikia malengo yetu. Kwa wale ambao wanatoka nje ya Tanzania, kule hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu wao wana mipaka kutokana na sheria ambazo zimewekwa kwenye riadha taifa. Wao wanatakiwa kushiriki watu watatu kila mbio. Kwa na sisi tuna jumla ya mbio 8. Lakini wakitaka kushiriki wote tunawakaribisha kila mbio washiriki hiyo idadi ambayo wamewekewa. Ila kwa mwaka huu tunategemea kuwa na washiriki wengi sana. Na la pili kuhusu kiingilio. Kiingilio mwaka huu kimepanda, sababu mwaka wa nyuma tulikuwa tunafanya 20,000. Sasa hivi kiingilio kimepanda kutokana na vitu ambavyo vinaenda kutumika katika uboreshaji huu, na ndio tunaona itakuwa kipindi sahihi cha sisi kufanya matukio makubwa sana katika uandaaji wa mbio hizi. Kwa hiyo kiingilio kimepanda, na kupanda huku ni kwa sababu ukilipia hicho kiingilio kuna package ambayo unaipewa. Itakuwa t-shirt, itakuwa namba yako pamoja na medali ambayo ukimaliza zile mbio utapewa. Lakini mwaka jana hatukuwa na package moja ya t-shirt, ndio maana pia kiingilio kilikuwa chini.